Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV? Sasa tukiangazia katika michezo, Engineer Hersi ambaye ni rais wa Young Africans walionekana wakiingia hotelini baada ya mechi ya Yanga kutamatika, akiongozana na kocha wa Young Africans Gamondi. Sasa ni kwamba tafsiri yake ni nini? Kwamba huenda kuna lolote linaweza likatokea hususan katika mechi hiyo ya Young Africans dhidi ya Gamondi, na inasadikika kuna makubaliano mazito ambayo yanaendelea dhidi ya Gamondi pamoja na uongozi wa Young Africans, na kuna uwezekano kocha huyo kibarua chake kikaota nyasi baada ya michezo miwili mfululizo kutokuendea vizuri, inazungumzia klabu ya Young Africans. Kwa hiyo Gamondi huenda michezo hiyo ikamweka hatarini, na kutoka taarifa za kuaminika za chini, huenda Gamondi kibarua kikamotea nyasi muda wowote ule ambao Young Africans watasitisha mkataba wake yeye pamoja na klabu ya Young Africans. Lakini huenda pia kama hatafukuzwa, namzungumzia Gamondi, huenda kutakuwa na makubaliano mazito hususan kuhakikisha Young Africans wanakuwa katika ubora ambao umezoeleka na kuhakikisha Young Africans inakuwa katika standard ile ambayo tumeizoea, inakuwa katika ubora ule ambao tumezoea, ijapokuwa Young Africans inakabiliwa na baadhi ya wachezaji kutohusika katika michezo ni kutokana na kadi ambazo wamekumbana nazo, ni pamoja na Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca ambao wenyewe walipata kadi. Ukija kwa Ibrahim Bacca alipata kadi nyekundu, huku Job naye alikuwa na kadi kama tatu za njano. Kwa hiyo zimewakabili kutocheza michezo hiyo, lakini pia huenda pia kwa Gamondi ikawa ikamweka katika hatarini zaidi, hususan kimuhitaji katika gemu ambazo zinafuata klabu au timu Young Africans perform katika kiwango kile ambacho kimezoeleka, na hata kama itapata ushindi basi pate ushindi mkubwa au si ushindi wa pato papato. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Young Africans baada ya gemu kutamatika kwa goli 3-1, huku akiachwa na mpinzani wake, namzungumzia Simba Sport Club kwa pointi 1, yani Simba Sport Club bado amesalia kileleni akiwa na pointi 25, huku Young Africans akiwa na pointi 24. Kwa hiyo kwa mwenendo huo uongozi wa Young Africans wakaona kabisa kwamba hii ni hatari kwa klabu kama mwendelezo utakuwa huu au utazidi kuendelea hivi, lakini ni vyema tukafanya maamuzi mapema kuhakikisha kwamba klabu haiwi katika mazingira ambayo ni hatari zaidi.